Unapokuwa umenunua kitu, wanavyosema wanaochuoni wa kifiqhi, kile kitu kikadhihirika kwamba kina kasoro, basi wewe mnunuaji una khiari ya kukirejesha kile kitu, isipokuwa ikiwa ile kasoro ni yenye kukubalika katika jamii, kwamba ni jambo ambalo kwamba watu wanasameheana katika kasoro kama zile. Lakini aibu au kasoro inapokuwa ni kubwa au kuiridhia ile kasoro, na ilikuwepo ile kasoro tangu pale kile kitu wewe akinunua, lakini yule mwenye kufanya biashara aliificha ile aibu, basi wewe ambaye kwamba ni mnunuaji, khiari ya kurejesha ile almabii, kile ulichokinunua kisheria ya Kiislamu ipo kwako. Na yule muuzaji albai' naye ana wajibu wa kukubali lile jambo lililotokea. Na hapa ndio utaona thamani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mfanya biashara mwaminifu atakuwa na yeye siku ya Kiyama pamoja. Kwa sababu wengi katika wafanya biashara, tunapofanya biashara wakati mwingine tunajua hili jambo lina kasoro fulani. Wauza gari wewe, lakini wajua ile gari ina aibu fulani, kwa maksudi unaificha ile aibu, unasema bora nimsukumizie akapambane nao ule mzigo. Kitendo chako kile bora umsukumizie almushtari ile gari, na wajua lina aibu, kitendo chako kile kinakuingiza katika madhambi. Na yule mnunuaji ana haki ya kufaskh, kuvunja ile biashara pale ambapo kwamba atapogundua. Lakini ikiwa kasoro ni yenye kustahimilika, ni yenye kukubalika katika jamii, ni aibu, lakini ile aibu ile ni khafi, ndogo, nyepesi, inastahimilika, basi pale urf ndio itakayohukumu baina ya kukubali kile kitu au kukikataa.